Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Ya kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa kipindi cha miaka mitano 2015 2020 kwa kata ya Gongoni. Naomba kuwasilisha taarifa tajwa hapo juu kwa kata yangu kwa kipindi cha miaka mitano, yaani 2015 2020. Serikali ya Chama cha Mapinduzi kata ya Gongoni kwa kipindi cha miaka mitano 2015 2020 imetekeleza ilani ya uchaguzi kwa kiwango kikubwa, ambapo imejibu matakwa ya wananchi wa kata ya Gongoni. Utekelezaji wa ilani hiyo umekuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo na kujenga imani kwa CCM kwa wananchi wa kata ya Gongoni. Hivyo, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Gongoni, napenda kukishukuru Chama cha Mapinduzi kikiongozwa na mwenyekiti Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa usimamizi madhubuti wa serikali yetu, kwani bila Mheshimiwa Rais wetu haya maendeleo yangekuwa ndoto. Kata ya Gongoni ina mitaa 12 yenye jumla ya wakazi 11,550, wanaume 4957 na wanawake 6593. Kati yao wenye uwezo wa kufanya kazi ni 8876. Haya ni makadirio yatokana na uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2015. Mitaa inayounda kata ya Gongoni ni kama ifuatavyo. Kuna mtaa mmoja unaitwa Swedi, mtaa wa pili unaitwa Moshi, mtaa wa tatu unaitwa Mdoe, mtaa wa nne unaitwa Maganga, mtaa wa tano unaitwa Zimamoto, mtaa wa sita unaitwa Nyarigwa, mtaa wa saba unaitwa Ngoma Sakasi, mtaa wa nane unaitwa Buheti, mtaa wa tisa unaitwa Milanzi, mtaa wa 10 unaitwa Soko, mtaa wa 11 unaitwa Singo na mtaa wa 12 unaitwa Mahakama. Taarifa ya miradi ya maendeleo iliyotekelezwa kata ya Gongoni 2015 2020. Tukianzia miundombinu ya barabara kwa kipindi cha 2015 2020, jumla ya pesa shilingi bilioni 5 milioni 164 na 25,230 imetumika kutekeleza miradi ya barabara kata ya Gongoni kwa mchanganuo ufuatao. Barabara ya Manyema yenye urefu wa kilomita 1 mita 300. Aina ya vitu ambavyo vilifanyika ulikuwa ni ujenzi wa mifereji ya makalvati, ujenzi wa barabara kiwango cha lami nene, uwekaji wa alama za barabarani pamoja na uwekaji wa taa za barabarani. Hii barabara iligharimu shilingi bilioni 1 milioni 366 132,800. Namba 2, barabara ya Migazi yenye mita 950. Aina za ujenzi ambao ulifanyika pale ni ujenzi wa mifereji na makalavati, ujenzi wa barabara kiwango cha lami nene, uwekaji wa alama za barabarani, lakini pamoja na uwekaji wa taa za barabarani. Hii iligharimu shilingi bilioni 1 milioni 418 995 na 800. Barabara ya tatu ilikuwa ni barabara ya Usagara ina mita 400. Aina za ujenzi ulikuwa ni wa aina hiyo hiyo, ujenzi wa mifereji na makalavati, ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami nene, uwekaji wa alama za barabarani pamoja na uwekaji wa taa za barabarani. Thamani yake ilikuwa ni shilingi milioni 525,597 na 200. Barabara ya nne ilikuwa ni barabara ambayo inaubeba jina la kata ya Gongoni, barabara ya Gongoni yenye urefu wa mita 524. Aina za ujenzi ambao umefanyika pale ni ujenzi wa mifereji na makalavati, ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami nene, uwekaji wa alama za barabarani, uwekaji wa taa za barabarani. Hii iligharimu shilingi milioni 584,060,250. Barabara ya Rufita, barabara ya Rufita ina mita 600. Ilikuwa ni kuweka mifereji, ujenzi wa barabara kiwango cha lami ya kawaida, ujenzi wa madaraja matano kwa maana makalvati ambayo iligharimu shilingi milioni 117,713 na shilingi 30. Kulikuwa kuna barabara ya Moshi inaungana na barabara ya Sharifu. Hiyo barabara tuliweka mifereji mita 500 pamoja na ujenzi wa uwekaji wa madaraja madogo matano. Hii barabara iligharimu shilingi milioni 46,500. 46,500. Barabara nyingine ni barabara ya Ngoma. Hii tuliweka ni ujenzi wa mfereji peke yake upande mmoja ambao ulikuwa ni mita 150, uligharimu shilingi milioni 20. Barabara nyingine ni barabara ya Lumumba ina mita 750. Nimeona kazi zake zimeanza kufanyika mwaka huu, yani mwishoni mwa mwaka jana kwenda mwaka huu, lakini na mwaka huu wameongezea mpaka pale TMP, lakini baadaye mwaka huu tena wataiendeleza Mpaka kufikisha pale Kasu, wanaita maarufu Kasu. Lakini na kitu ambacho hawajaweka kwa sasa, wataweka taa za pande zote mbili, maana hii barabara ni kubwa, ndio barabara ambayo ndio inayopita katikati ya mji. Hii imegharimu shilingi 1,085,066,150. Mwenyezi Mungu akijalia, diwani atakayekuja na serikali itakayokuja basi itaendeleza tena katika barabara zingine, lakini mipango iko ni mingi ambayo ipo katika utekelezaji. Lakini tukienda katika swala la elimu, moja, tumefanya ujenzi wa madarasa mawili na ofisi moja ya walimu. Hayo madarasa yaligharimu shilingi milioni 49,643,844. Kitu cha pili, tumeweka umeme. Shule ilikuwa haina umeme, kwa hiyo tuliweka umeme kwa milioni 1,848,500. Ujenzi wa matundu ya vyoo 19 ya wanafunzi, kutengeneza thamani ya viti kwenye madarasa ya watoto wa elimu maalum ambayo iligharimu shilingi milioni 10,038. Kutengeneza, tumeweka ujenzi wa ukuta mdogo wa shule uligharimu shilingi milioni 3,700. Tume ukarabati wa ofisi ya walimu na ofisi ya taaluma tumefanya pale ambayo uligharimu milioni 3. Ununuaji wa mashine ya kudurufu photocopy mashine ambayo tayari iko pale na inafanya kazi. Kwa jumla katika upande wa elimu katika shule yetu ya msingi ya Town School tumetumia fedha ya milioni 113,688,744 na senti 93. Lakini kuna ruzuku ya uendeshaji wa matumizi ya maabara kwa sababu kuna vitengo vya sayansi pale shilingi milioni 27,626,615. Jumla miaka hii mitano shule yetu ya sekondari ile ya Rwanzali imepokea milioni 83,828,264 na senti 32. Lakini ndugu zangu, kuna mambo kama mlisikia, wazee wetu walitakiwa wapate msamaha wa matibabu bure. Tumewatambua wazee na kupigwa picha na kupata vitambulisho 233 ambao wanapata matibabu ya msamaha bure. Na hata kama wanakosa dawa, unajua magonjwa ya mtu mzima ni tofauti na magonjwa ya kijana. Dawa zinaweza zikakosekana, lakini vipimo anapata, nayo inamsaidia angalau kupata hata vipimo, lakini baadaye anaweza kwenda kutafuta dawa ikaweza kumsaidia. Lakini na hii inatokana yale yale kama nilivyosema toka awali, hatuna sehemu ya kuweza kujenga zahanati kata ya Gongoni au kituo cha afya, hatuna. Pia kuhusu migogoro midogo midogo imeishia kwenye baraza la kata ambapo mashauri 225 yamesikilizwa na kupatiwa ufumbuzi. Aidha, utawala wa sheria umezidi kuimarika kwa ofisi kutoa huduma kwa wananchi kwa wakati kwa kuzingatia mkataba wa huduma kwa mteja. Pia vikao vya kamati ya maendeleo ya kata, mikutano ya hadhara, mikutano ya serikali za mitaa katika kipindi cha miaka mitano vimefanyika kwa mujibu wa sheria. Hali ya mahusiano kati ya chama tawala kata ya Gongoni na serikali kwa ngazi ya kata ni mazuri na salama, kwa tumekuwa tukishirikiana katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Shukrani. Natoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema kwa kipindi chote cha miaka mitano kuikamilisha salama, kwani bila yeye mambo haya yote yasingewezekana. Pia natoa shukrani zangu kwa familia yangu kwa kuendelea kunitia moyo na kuifanya kazi hiyo kadri Mungu alivyoniwezesha. Vile vile natoa shukrani kwa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuniamini, kuniteua ili niwe mgombea kupitia chama hiki na pia kunilea kwa kipindi chote cha miaka mitano. Nasema asanteni sana. Hivyo kwa niaba ya wananchi wa kata ya Gongoni tunapenda kukishukuru Chama cha Mapinduzi kikiongozwa na mwenyekiti Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa usimamizi madhubuti wa serikali yetu, kwani bila Mheshimiwa Rais wetu haya maendeleo yangekuwa ndoto. Shukrani hizi kwa chama ni kuanzia ngazi ya mashina, kwa maana wenyeviti wa mashina yaliyopo kata ya Gongoni, matawi, kata, wilaya, mkoa na hata taifa, kwani tulishirikiana nao bega kwa bega kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaibuka kidedea kwa ngazi zote tatu, yaani udiwani, ubunge, urais wakati wa uchaguzi wa mwaka 2015. Nasema asanteni sana. Napenda kutoa shukrani za dhati kwenye ofisi ya mtendaji, wenyeviti wa mitaa, mtendaji wa kata, watendaji wa mitaa, wataalamu wote kwa ushirikiano walioonyesha juu yangu kwa lengo la kusukuma mbele maendeleo ya kata yetu.
Mwisho, nawashukuru sana wananchi wote wa kata ya Gongoni kwa kuniamini na kunipigia kura ili niwe mwakilishi wao katika vikao vya maamuzi kwa kipindi cha mwaka 2015 na 20, kwani nimeshirikiana nao vizuri katika kuleta maendeleo na kutatua changamoto mbalimbali zilizokuwa zikijitokeza. Hakika watu wa Gongoni tutakumbukana kwa mengi.
Mheshimiwa Kesi Sharifu Abdurahmani, diwani mstaafu wa kata ya Gongoni. Kiukweli wana Gongoni, Mheshimiwa Kesi Sharifu ametutendea haki. Amefanya kazi kubwa kwa muda mfupi yenye mafanikio makubwa, na sisi wana Gongoni wote ni mashahidi katika hili. Sisi kama viongozi tunapoona kiongozi mwenzetu anayetuwakilisha katika serikali amefanya vizuri, lazima tumwambie hongera. Mheshimiwa Kesi, hongera sana. Mheshimiwa Kesi, haukuwa diwani tu, ulikuwa kaka, ulikuwa baba kwa baadhi ya vijana, umekuwa mlezi, umekuwa karibu na makundi yote, umetugusa vijana. Na mimi katika idara naiongoza katika wilaya ninakushukuru sana kwa sababu wewe ni miongoni mwa madiwani bora ambao umekuwa karibu na Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM katika wilaya ya Tabora katika kipindi chako chote toka umechaguliwa na mpaka unatoka. Si vijana peke yake, Mheshimiwa Kesi, ukweli huwa mchungu, lakini lazima tuseme hadharani watu watambue. Tusipokuwa na fadhila za kukurudishia, maana hakuna cha kukupa zaidi ya kusema neno asante.
Mambo ambayo ameyafanya Mheshimiwa Kesi, wala mtu asifikiri tunampigia debe, ni kwamba amekwenda kwa kadri ilani ya uchaguzi wa CCM ilivyokuwa inamuongoza, na kama amefanikiwa ni lazima tumpongeze na kumtakia kheri katika mipango yake mingine inayokuja. Asante sana mdogo wangu Kesi.